Mambo ya kujadiliana na Raila Odinga is one agenda only, to discuss his exit from Kenyan politics and permanent retirement from this country.
Niliambia Ruto ashike umbo yake. Hiyo umbo hiyo anabweka sana, anaitwa Gachagua, tuko na dawa yake.
Msimkubalie kwa sababu anataka mambo ya handshake. Alisumbua baba yake, alisumbua baba ya Uhuru, si ndio? Baba yake alisumbua baba ya Uhuru Kenyatta, yeye akasumbua Moi, akasumbua Kibaki. Amechukua Uhuru amemweka kwa mtaro. Sasa mnataka aweke rais wetu kwa mtaro? Sasa ati anataka ati tuongee, ati atafutiwe pahali. Sasa atatafutiwa wapi na hii kazi yote tumepatia nyinyi watu ya Narok? Kama mnataka akuje, mtuachie kiti moja, hata kama ni ya Soipan, Soipan akae kando, tupatie hiyo mzee. Amutaki? Akae huko afanye kazi ya oversight, atukosoe pahali hatuendi vizuri, lakini mambo ya handshake, rais usikubali. Na kama utaona hiyo mzee ni sawa, kwa sababu ni Mkenya, but you should only, Your Excellency, consider to have only one discussion na hiyo mzee, to discuss his exit from politics and permanent retirement from the politics of Kenya. That, Your Excellency, you have our support, you can have that discussion. Raila Odinga was somebody's project and it failed miserably. Even those demonstrations, they have been planned and financed by the project owners. We want to ask them. They are saying that they can remove President William Ruto from office. They were unable to stop him from becoming president when they had power, the system, and the deep state. How do they intend to go about it when they are outside there in the wilderness? How can they stop him? So we want to tell the people of Kenya, there is no constitutional provision for anybody to collect signatures against a sitting president. They are just wasting their time. And we want to urge our president to stay focused, to continue doing the right thing, to continue on the journey for economic prosperity and the empowerment of our people. Na mimi nimepanga, unajua yeye ni mtu ya kutumia njia ya kando kando. Pale Ikulu nimeweka mitego kila pahali, akionekana ananaswa. Kwa sababu sasa tukimkubalia ataharibu. Na huyu mzee akipitia njia ya kando akuje aingie kwa handshake aharibu serikali yetu, mtu ya kuulizwa ni mimi. Kwa hivyo mimi nitahakikisha. Kwa hivyo rais, kama unaweza kuwa na mipango kama hiyo, utakuwa tayari kupambana na mimi. Siwezi kubali. Hatuwezi kubali kwa sababu atatuharibia. Kwa
Mliona juzi mtu mwingine anabweka kule, anabweka tio, tumeweka mitego, nimeweka mitego kila mahali, hawezi kupenya, hawezi kuingia mahali yoyote. Simuliona hiyo jamaa? Simuliona mtego aina gani? Tendawili, tendawili, tendawili. Mtego wa panya huingia waliomo na wasiokuwemo. Hiyo ndio hiyo mtego ya Gachagua. Aliweka mtego kule kwa State House, anawekea baba mtego, ati hakuna mambo ya handshake, hakuna mambo ya nusu mkate. Ako wapi sasa Gachagua? Ako wapi?
Baba yake alisumbua baba ya Uhuru Kenyatta. Yeye akasumbua Moi, akasumbua Kibaki. Amechukua Uhuru amemweka kwa mtaro. Sasa mnataka aweke rais wetu kwa mtaro? Mambo ya handshake, rais usikubali. But you should only, Your Excellency, consider to have only one discussion na hiyo mzee, to discuss his exit from politics and permanent retirement. Nataka kuambia huyo mzee ya maandamano, tafadhali please, enda tafuta wenye walikuwa wanakuunga mkono, wachana na huyu rais wetu. The president is busy, he has work to do. Wewe umeenda umetafuta mzungu pale, naitwa Jeffrey Smith, ni mfanyikazi yako. He has a contract with you, he is a consultant. Unatuambia ati yako ati na ati whistleblowing. Didi amesema filimbi ilikuwa kule kwa World Cup. Hii filimbi ni ya nini unafanya nayo saa hii?
What you are doing, tunakuonea 18 wewe mzee, wewe. Tunakuonea 18. What you are doing is what you have done all the years. 1997 ukashindwa na Moi. Ukaleta kisirani, ukamtisha nini nini, ukaitwa. You came to government through cooperation. Ukakuja, ukaharibu serikali ya Moi. Aliharibu hakuharibu? Ukatoka hapo 2007 tukakulima na Mwai Kibaki. Ukaenda nyumbani. Ukaleta shida, ukaitwa. Ukakuja through nusu mkate, ukatatiza serikali. Ukakuja hapo tukakushinda. 2013 ukajaribu kuleta shida. Uhuru akitaka kuita wewe, huyu alikuwa deputy yake akamwambia hapana, wachana na hii mtu, atatuharibia serikali. 2017 tumekushinda. Umeleta kisirani, umeuzia Uhuru uoga. Si alimuuzia? Sasa Uhuru akanunua uoga, akamuita kwa serikali kwa handshake. Aliharibu serikali yetu, hakuharibu? Tukakwama. Unga ikatoka 90 shillings mpaka 230. Deni ikatoka 2 trillion mpaka 10 trillion. Vijana milioni 6 hawana kazi. Watu CRB 14 million. Barabara zote zikasimama. Everything, wewe Raila ukiwa na Uhuru mkaharibu everything. Mkatuachia nchi hakuna chochote. Nikasema pale Kasarani, mkasema mimi ni mjeuri. Ati nisiongee mbele ya wazungu. Kwani wazungu si walikuwa hapa tukawafukuza? Kwani mnawaogopa? Si lazima tuseme ukweli. Sasa hii maneno unalete tunakujua. Unataka ati kulete namna hii, ati utuuzie uoga, ati tukuite. Ati vile tulienda hapa Nyanza juzi, ati unafikiria tunaweza kuita wewe. Wewe hapana uzia huyu rais wetu uoga. Bwana Odinga na watu yako, mkitaka kurudi kwa barabara mrudi. Bora msiharibu mali ya Wakenya. Bora msitume watu kuiba mali ya Wakenya. Na mimi naona they are trying to intimidate the Inspector General of Police, Japhet Koome. I want to assure the IG, continue doing your work. You are very professional IG, doing your work professionally. All you did is to protect life and property. Had they not come to the streets, there would have been no issue between the police and the demonstrators. So let them keep their people at home. Then there will be no problem with the police. In fact, the people who should be taken to ICC are those Azimio characters who have destroyed life, property belonging to the people of Kenya. So I want to assure the IG of Kenya that the government of President William Ruto will protect you fully, and you should not be intimidated. You should not be harassed by anybody. You are doing a good job, and you should continue doing your job to protect life and property. And IG, if they come back to the streets, do your job. Protect life and property